Jua muda mrefu tumekuwa na wanasiasa wenye wako na fadhila, wanasiasa ambao wanaiba taifa letu ya Kenya wakidai ya kwamba wanasaidia mpiga kura, lakini hawasaidii mpiga kura. Ndugu yangu mzalendo, kuna baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa wakidai ya kwamba ni watetezi ya walala nje, lakini wao wamegeuka, kumbe ni fisi wakubwa, wakijifanya wao ni kondoo, wakijifanya wao ni watakatifu, wakijifanya kwamba wanapenda taifa letu ya Kenya. Kenya hatuna kampuni ambayo inasajili vijana kwa sababu kosefu ya umadili ya wanasiasa. Kenya tumefika mahali tumefika kwa sababu binafsi ya wanasiasa. Kenya tuko katika kwenye njia panda leo kwa sababu ubinafsi hii ambao wanasiasa wanatudanganya kwamba mjiunge na chama zetu kwa sababu hii chama ndio italeta mageuzi. Ndugu yangu, hakuna. Nataka niseme bila kuona haya kwamba tuna yule mtetezi ya Mkenya. Gen Z, jivi ndivyo wanawaita Gen Z, vijana wa Generation Z na Millennium, wamefanya maandamano ya amani, wamefanya maandamano ya kupinga bajeti ya serikali ya Kenya Kwanza hadi Mheshimiwa Rais William Ruto akafutilia mbali bajeti yake ya mwaka 2024 2025. Turudi nyuma kabla tusonge mbele kwa kazi ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga alifanya maandamano ya bajeti ya Rais William Ruto mwaka 2023 2024. Ndugu yangu, maafa ilikuwepo. Baada ya maafa ya maandamano ya kupinga bajeti ya William Ruto, wakaketi chini kwa kitu ambacho inajulikana kama bipartisan. Baada ya bipartisan, Kalonzo Musyoka, Opiyo Wandayi na wengineo walikaa chini kukula pesa yetu. Kila kikao ambao walikuwa nakaa walikuwa wanalipwa zaidi ya shilingi 50,000 kila moja, ikiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na kina James Opiyo Wandayi na kina Kimani Ichung'wah na wengineo. Baada ya bipartisan, ndugu yangu, kufanyika, hatukuona ile bajeti ambayo tulikuwa tunapinga katika maandamano ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na wengine ikiangushwa ama kitupuliwa mbali. Hila walikula pesa zetu mwezi tatu. Baada ya kukula, hakuna chochote ambaye imeletwa kuhusu gharama ya maisha ya Mkenya, na hiyo ndilifanya wananchi wakafanya maandamano, watu wakabeba sufuria, wakavaa sufuria vichwa zao, lakini kumbe ilikuwa ni mtego ya kukula Mkenya ya kupiga kura kati ya Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na wengineo. Ndugu yangu, vijana wa Gen Z walifanya maandamano yenye William Ruto ilikubali kutupa mbali bajeti yake. Kisha na maana walisema vitu ambayo inasikika na inaeleweka vyema ya kwamba hatutaki bajeti yako William Ruto, kwa sababu bajeti hii ni ghali kwetu, haina faida kwa Mkenya, inazidi kuongeza mzigo kwetu na tuna ajira. Na tukafanya maandamano ya amani. Rais William Ruto hakatupilia mbali bajeti ya serikali lake ya mwaka 2024 2025. Swala nyeti. Jana tuliona Mheshimiwa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Rais William Ruto na Rigathi Gachagua wakiketi katika kwenye makao makuu wa Rais State House wakijadili mambo ya vijana wa Gen Z ili watengeneze kamati ya watu 150. Watu 50 ni vijana, watu 100 ni wazee ambao wamezoea kukula nao. Ndugu yangu, nataka nikufahamishe bila huoga, bila taswishi yoyote ya kwamba kikao ya jana imebeba fisi ambao wanajaribu kutengeneza kikao ya kukula mbuzi, ambao mbuzi ni sisi kama vijana na wananchi wa taifa hili. Hakuna siku hao wanasiasa wameleta mageuzi kuhusu sisi kama Wakenya. Ijapokuwa Raila Odinga bado leo analipwa na serikali ya William Ruto, pia anatafutiwa kazi wa kule AU kama mwenyekiti wa Afrika. Kalonzo Musyoka bado analipwa zaidi ya shilingi milioni 1 na kitu kila mwaka, kila mwezi, kwa sababu alikuwa naibu ya rais. Ndugu yangu, nataka nikufahamishe, vijana tukikubali kukaa katika kwenye hiki kikao, na ni nani anaenda kuwakilisha vijana hao? Vijana 50 wanaenda kusema nini kwa niaba ya vijana? Tulifanya maandamano kwa sababu hatukuwa na viongozi wala hatukutaka kukuwa na kiongozi wa vijana, lakini hii muda ama nafasi hii ambayo Raila Odinga wanataka kuleta na Kalonzo Musyoka na Rais William Ruto ni kukanganya Mkenya, ni kuiba Mkenya. Ndugu yangu, tutoke katika kwenye haya madhila, Tutoke katika kwenye haya uchochezi, tutoke katika kwenye haya ya kutuiba. Ndugu yangu, kikao ya jana ambayo inasemekana tutengeneze, tubuni nafasi ama kikao ya watu 150 kuanzia wiki ijayo Jumatatu kuongea kuhusu yale mambo ambayo yanasumbua Mkenya. Ndugu yangu, Raila Odinga amekuwepo muda mrefu, amekuwa tangu mwaka 2080, mwaka 1687 kama kiongozi wa upinzani. Raila Odinga hajaleta kitu ambayo inaguza maisha ya mwananchi. Raila Odinga aache kutubeba ufala. Kalonzo Musyoka aache kutubeba ujinga. Rais William Ruto pia aache kutubeba humama. Na Rigathi Gachagua pia aache kutubeba ukumbafu. Masuala haya ambayo nimetaja hiko na sababu maalum ni kutaja hapo kama mpiga kura na kama kijana. Leo hii Kenya hatuna ajira, lakini viongozi wake zao wako na kampuni ambao wanaendesha, wanao wako na kazi katika kwenye makazi zao, pia wako na fedha katika kwenye benki zao, wanatembea magari makubwa makubwa, sisi tunakanyaga miguu zetu kila kuchao. Ndugu yangu, nataka nikufahamishe, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mwanawe Kennedy Musyoka anafanya kazi kule East Africa EALA Parliament kama mjumbe ambaye anawakilisha chama cha Wiper. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwanawe Winnie Odinga pia ako katika kwenye Parliament EALA kule Afrika, Dar es Salaam, akiwakilisha mambo ya ODM kwa niaba ya chama cha baba yake Raila Odinga. Ni siku gani mwanao atapewa nafasi ya kuongoza kule EALA Parliament? Ndugu yangu, tutoke kwa ujinga na ukumbafu ya kudanganya Mkenya muda mrefu. Wakenya wenzangu, nataka nikwambie bila wazi, ukipenda unichukie, ukipenda unisikie, ya kwamba Raila Odinga amekuwa akitudanganya muda mrefu, ya kwamba anatupenda, kumbe anatuchukia. Vijana wameamua kuleta mageuzi. Raila Odinga sasa ndiye anaenda kuketi chini. Yeye si kijana, yeye ni mzee. Tulifanya maandamano ya vijana wapate haki yao, si wazee wapate haki yao. Raila Odinga na Kalonzo Musyoka amekwepo muda mrefu katika kwenye siasa, lakini wameshindwa kuleta mageuzi ambayo vijana walileta hii mwezi wa sita iliyopita. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka imefika wakati waondoke kwa siasa. Hatutaki Ruto kwa sababu Ruto amekuwa na hulka ya kudanganya na kupora Kenya. Ruto amekuwepo na bajeti ya Uhuru Kenyatta 2022, 2023, hatujaona faida, barabara kuna imejengwa. Ruto amekuwepo na bajeti yake 2023, 2024, bajeti yake imeisha, hatujaona barabara wala choo ambayo Ruto amejenga, wala daktari wamefanya mgomo, madaktari wa, walimu pia wa junior secondary wamefanya migomo. Ndugu yangu, tunataka kuambia Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, enough is enough. Mumeibia Wakenya ya kutosha. Hatutaki chama chenu ya ODM, hatutaki chama chenu ya UDA, hatutaki chama chenu ya Wiper. Tafadhali, vijana wa Gen Z ninawarai na Millennium, tusikubali kuwekwa mfuko tena na hao viongozi wa ine. Tukikubali tena kuingia katika viongozi mfuko hao viongozi, ndugu yangu, tunaenda kupoteza yale ambayo tumetafuta na nguvu zetu, yale ambayo tumepigania juzi kuleta mageuzi. Mageuzi ni sisi kama vijana. Hao wazee wameogopa ya kwamba wanapoteza maarufu katika kwenye chama zao. Hao wazee wanaogopa kwa nini? Kwa sababu chama zao inabaki mahame. Kwa sababu sisi kama vijana hatujui ukabila, hatujui mirengo, hatujui dini. Kwa sababu maandamano tuliyofanya haina Mkisii, haina Mkalenjin, haina Mkamba, haina Mluya wala Mteso wala Mgiriama wala Masai wala Mkuria wala Kikuyu. Hila wanataka kuleta tena hiyo watutumie kama ngazi tena ili wazidi kupora taifa yetu. Enough is enough. Ninaomba vijana mahali pote mlipo, tukatae hii mkutano ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kuhusu mambo ya vijana. Tukatae mambo ya Ruto kutuwadanganya Raila Odinga. Ni jana uliona kijana yupi ambaye aliitwa ama vijana yupi waliitwa katika kwenye State House kuongea kuhusu mambo zetu kama vijana? Tunaambia Mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba yale ambayo tumeweka bayana, tunataka viongozi wa fisadi waondolewe katika kwenye serikali ya William Ruto. Tunataka William Ruto haajiri madaktari ya kutosha. Tunataka William Ruto haajiri walimu ambao wanafundisha watoto wetu. Tumechoka na mambo ya uongo ya viongozi wa chama. Raila Odinga wameogopa kwa sababu anaona ya kwamba vijana wanamuondoa kwa siasa. Sasa anataka kukua ya kwamba anajifanya kutetea sisi kama Wakenya. Tukatae mambo ya Raila Odinga na William Ruto. Raila Odinga na William Ruto anatucheza na Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, lakini mahali imefika, enough is enough. Tukataa ujinga na uongo ya viongozi. Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya walala hoi. Vijana tusilale, tusisimame kidete.
Tusikubali kudanganywa na hao wazee. Walipeleka tumbo zao State House, wala si maslahi ya Mkenya, wala si matakwa zetu. Tukatae uongo na utapeli ya ODM na Azimio kijumla na Kenya Kwanza. Hao ni watapeli ambao wanatutapeli. Watoto wetu hawana ajira, sisi hatuna ajira, hatuna kampuni ambayo tumejiajiriwa. Tukienda hospitali bado tunakufa, tukienda shule walimu hawapo ya kutosha. Ndugu yangu, tukatae ujinga ya wanasiasa wetu wa Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tawe, tukatae vijana, tusikubali mambo ya Raila Odinga na William Ruto. Enough is enough. Wameiba Kenya ya kutosha.